Karibu ndugu mtazamaji katika siku hii ya Jumatano. Karibu sana kutokea hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Sakina. Basi bila kupoteza muda nikukaribishe dada Gwantu kwa ombi.
Asante Bwana kwa wakati huu ambao umetupatia tena kusoma neno lako. Bwana, naomba ukaseme nasi tukaweze kulielewa na kulitii na kulifurahia. Naomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen. Karibu sana. Siku ya Jumatano somo letu inasema kazi mbalimbali za sheria ya Mungu, na utaona mafungu ambayo ameyatoa. Labda nikutajie hata mafungu machache tu. Warumi 7 mstari wa 12, Mathayo 5 mstari wa 17, Kutoka 4 mstari wa kwanza hadi wa 6 na mengine. Hapa utagundua anatuambia tuone kwa nini kuna sheria. Sheria ina kazi gani? Inakusaidia nini? Na kwa nini ilitolewa? Niwakaribishe sana walimu. Karibu sana Mwalimu Machibya. Uweze kutuelezea kazi za sheria.
Asante.
Utagusia pia na kwa sisi kwa kizazi cha sasa. Karibu sana.
Asante sana. Moja kati ya kazi za sheria ambazo mwandishi ametuandikia hapa na ambazo tunajifunza katika Biblia, sheria inatupatia kama uzio wa usalama. Yaani wanadamu tuna asili ya dhambi. Tumezaliwa katika dhambi, tumekulia katika dhambi. Kwa hiyo tuna mienendo ambayo inawiwa kutenda mabaya. Sasa sheria inatupatia uzio wa kutusaidia kutuonyesha usalama wetu uko wapi, tusije tukakosa, kama ambavyo tumegusia amri zimetajwa, usiue. Zote hizo zinajaribu kutujengea uzio salama wa wanadamu ambao tutaweza kuishi katika kumpendeza Mungu. Lakini pia sheria ina act kama kioo kutuonyesha mahali gani tunakosea na ni kwa namna gani inatupasa tungekuwa. Sasa mwenzangu ataendelea kutuonyesha ni kwa namna gani sheria pia inahusiana na Mwokozi wetu. Asante.
Karibu sana mwalimu kwa mchango wako.
Asante. Katika sheria hizi za Mungu tunaona kwamba ni alama pia ambayo inaelekeza kwa Mungu. Unajua ni kama vile ukifikiria dhambi kwa Kiebrania inamaanisha ni kama vile kumiss target. Yani umemix target.
Transgression.
Yani nimekwambia unaenda pale afu uko hivi hivi. Kwa hiyo sheria ni kama vile inakuonyesha kwamba hii hapa ndo target, ambayo target yenyewe tunaona yani inakuelekezea ni kwa Yesu. Na hii hebu tusome kwenye Wagalatia 3 mstari wa 34. Mstari wa 24, samahani. Wagalatia 3 mstari wa 24 inasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kwa hiyo tunaona kumbe sheria ya Mungu ina kazi bado, yani sio kwamba ni kutoka tu, lakini hata kwa sasa ina kazi. Na hapa tunaona kwenye maandiko ya aliyoandika Paulo, tunaona kwamba Torati imekuwa ni kiongozi cha kutuleta kwa Kristo. Kumbe hapo ndipo tunapotakiwa kuwa, na huu utii wa sheria ndo unatuelekeza huko. Kama mfano aliutoa kaka Machibe, ulikuwa mfano mzuri sana kwamba hizo amri na hayo maandiko ya Mungu yanatuelekezea wapi. Kuhusu kioo, tunaona kwamba kioo kinatuonyesha dosari, lakini ukiwa yani kuna jinsi ambavyo unakitumia hicho kioo. Kuna ile kwamba umeangalia unajua hapa nina tatizo, lakini unageuka unaliacha. Ukigeuka tu unasahau, lakini kioo kiko pale kitaendelea kukuonyesha. Lakini kuna ile kwamba unatumia hicho kioo ili utoe hayo makosa yako yote, ili unapotoka hapo unakuwa yani huhitaji tena hicho kioo kwa sababu tayari umesha tengeneza madosari yako.
Asante sana Mwalimu Gwantwa kwa kuelezea kazi za sheria na kuonyesha jinsi gani sheria inatusaidia. Kuna paragrafu ya mwisho nitaisoma tu, inasema, na kama utakuwa na mchango mwalimu utachangia. Inasema hivi: kwa sababu wokovu ni kwa njia ya imani na si kwa matendo, ikiwa ni pamoja na matendo ya sheria. Baadhi ya Wakristo wanadai kwamba sheria imefutwa na kwamba hatupaswi tena kuishika. Bila shaka, kwa kuzingatia kwamba sheria yenyewe ndiyo inayofasiri dhambi, singalitambua dhambi ila kwa sheria. Dai hili ni uelewa mbaya kabisa wa uhusiano wa sheria na Injili. Kuwepo kwa sheria ndiyo sababu hasa ya sisi kuhitaji Injili. Kuna watu Mwalimu Machiwe unakuta anasema sheria imefutwa. Ujio wa Yesu, unakuta mtu anasema Yesu alipokuja sheria ikaondolewa. Je, una mchango gani hapo tunapoelekea mwisho?
Asante. Yesu mwenyewe alipokuwa duniani, tukisoma katika kitabu cha Mathayo, sura ile ya 5 mstari wa 17 na 18, anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hiyo Yesu mwenyewe aliweka wazi kwamba hakuja kuiondoa sheria. Sasa yako baadhi ya mafungu, na miongoni mwa mafungu hayo moja nadhani tutaliangalia kesho, namna ambavyo linapaswa kueleweka kwa kadri ambavyo Paulo aliandika, lakini Yesu hakubatilisha sheria.
Sawa. Asante. Una mchango mwalimu?
Kingine labda tuache tu mpenzi mtazamaji na swali kwamba katika hizi amri 10 ambazo tunazifahamu, je, ni kwa kiasi gani ambavyo umeweza kuzitimiza? Yani unajua kama ndo kioo, umeweza kutoa madosari mangapi na ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya jitihada zaidi katika kunini, na pia zinaonyeshaje kwamba hitaji lako kwa ajili ya Injili?
Asante. Kumbuka tu mtazamaji, sheria ni kukuonyesha makosa, lakini anayekuondolea dhambi na kusamehe ni Yesu. Basi tupatie ombi Machibya.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa siku ya leo ambayo tumejifunza tena kuhusu kazi ya sheria. Asante kwa kutupatia sheria yako, lakini pia asante kwa ukubali wa kutusamehe dhambi tunapokosea. Tunajikabidhi sisi mikononi mwako na mtazamaji, kwa pamoja ukatusaidie tukaweze kuishi sawasawa na sheria yako, na daima tukakutazame wewe nyakati zote ambapo tutakuwa tumekosa, na ukatusaidia tukaweze kuachana na makosa pia. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.